Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki ambacho tulitembelea uwanja wa Bunju Complex, Bunju Complex wa Simba Sport Club ambayo Simba ilianzishwa 1939 next yani ilianzishwa 1936 baada nyuma mwaka mmoja na Yanga Sport Club. Okay, habari tuliyokusanya leo ndo kama unavyoona Bunju Complex hiyo hapo imebandikwa baada ya kuzinduliwa kwa ajili ya mazoezi. Hapa tumetembelea uwanja wa Bunju kwa ajili ya kuangalia jinsi gani Simba alivyoanza mazoezi katika uwanja huo. Sasa kitu tulichowaletea hapa ni muonekano mpya wa uwanja wa Bunju baada ya kuzinduliwa na Waziri Mwakyembe, hapo vile vile na mtu mheshimiwa sana wa Simba Sport Club ambaye anaitwa Mo Dewji, yani Mohamed Dewji ambaye ni mdhamini wa Simba Sport Club. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari iliyojiri leo ni muonekano mkubwa wa Simba Sport Club katika uwanja wao wa Bunju.
Bongo ndio
Huo ni muonekano wa uwanja wa mazoezi, uwanja asilia ambao ulikuwa unamwagiliwa baada ya Simba kuchukulia mazoezi asubuhi. Sasa hapa ilikuwa ni jioni mida ya saa 11 ulikuwa unamwagiliwa. Sasa ulikuwa unamwagiliwa kwamba Simba jana kufika kwenye mazoezi ambako asubuhi walichukua na kocha wao mpya Matola, ambaye sasa hivi tena wametangaza kocha mpya mwingine mzungu.
ndo aliajiriwa sasa hivi.
Huyu jamaa ni mtu mfanyakazi wa Bunju Complex ambaye hiyo hapa ni nyasi asilia ambaye yani hiyo hapo ipo special kwa ajili ya kuchukua mazoezi Simba Sport Club, ambao huwa hata ukichukua mazoezi kila siku huwezi kuchakaa.
Ndio kazi yake na maana hiyo.
Mwingine mbali pale unaonekana ni mazingira ya uwanja wa nyasi bandia na watu wale wanaizunguka na senyenge hiyo umeiona.
Ndio
Inaonekana kwamba kuna viwanja viwili hapa. Kuna uwanja ule wa nyasi bandia na uwanja huu wa nyasi asilia.
timu kama hii ndio timu kubwa sasa hivi.
Ule uwanja wa nyasi bandia ni uwanja ambao upo kwa ajili ya sana kwa ajili ya mazoezi nayo, lakini ni special kwa ajili ya kuchukulia mazoezi ili uonekane wazoee hali zote. Labda kama wanaenda kuchezea kwenye uwanja wa nyasi bandia wasio naogopa, wanaenda kuchezea kwa nyasi asilia wasio naogopa. Kwa hiyo katika yote kwa yote Simba Sport Club wamepiga hatua, na hilo ni jengo la kubadilishia wachezaji, la kubadilishia nini, la kubadilishia nguo wakati wa mazoezi, ambao liko pembezoni mwa uwanja wa mazoezi nyasi asilia. Kwa hiyo sisi kama Vumbua TV tulitembelea, na huo ni muonekano wa mji wa Bunju. Mji wa Bunju unapendeza sana, una nyasi kijani, una miti kijani, na hapo ni eneo la wazi ambako mahoteli na viwanja vingine vitajengwa kwa ajili ya hosteli za Simba, wale wachezaji ambao watakuwa watachukua mazoezi na kuchukua jimi, sababu wanasema kila kitu kitakuwepo.
Mbali Bunju kwa ni Mara. Mara yani sio kufika Kariakoo pale unapanda magari ya kwenda Kimara. Mara. Unajua
Watu walikuja wengi ili kushuhudia mazoezi kama ulivyoona hivyo.
na kuna kipindi mtu hutaki kusimuliwa, unatakiwa ujionee mwenyewe.
Kwa FABIDIGO TV na Vumbua TV tulikuwa hapa ili kuwaonyesha mazingira, sio uongo lakini ni ukweli.
Sio kila kitu kipo, nauli ni buku buku hizi tunashindwa kuja. Ndio maana wazungu wametuzidi, yani bora kujionea.
Wamepiga hatua Simba na hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kuwatakia mema pamoja na mambo wanayotaka kuijenga Simba ili waendelee kuijenga Simba.
Sasa ndio hivyo mikosi yani, na ratiba zao hawafahamikagi. Kuna kipindi nilienda Gymkhana pale, niliambiwa kuwa Gymkhana ndio wanapochukulia mazoezi, sikuwakuta.
Sisi ni wadau wa habari ambao ni lazima tuwaletee habari ili nyewe muamini kuwa ni kipi kinachoendelea Bunju.
Yaani timetable zao huwezi jua sasa hivi wako jini sipo wapi.
Bunju imekamilika kwa mazoezi, Bunju imekuwa nzuri.
Ndio wanakuwa na timetable.
Uongo mbaya kwa timu kama Simba imepiga hatua, sababu ni kitambo kutoka 1936 mpaka sasa hivi. Kwa wamepiga hatua. Kwa siku walikuwa wanatumia shilingi 300,000 kukodi viwanja vya mazoezi. Kwa wamepiga hatua. Lakini uwanja huo uko sehemu nzuri, wengi wa upande wa pili wanapondaga, ila kama mimi siangalii ushabiki uko vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Nitawawekea sasa.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.